Leo niko napenda tuongee maneno ile ile tunaongea kila siku. Mimi niko napenda tuone mbalimbali leo wa maneno ya batu na maneno ya Mungu. Oh, alisema maneno ya batu. Oh, alisema maneno ya Mungu. Tuangalie mbele mbalimbali wa ile maneno. Amen. Msomaji anisomee kitabu cha kwanza. Tukisikia mzuri ni kitabu kimoja kenye kila siku kinasomewaka, na leo nilisikia mtakatifu mmoja alikitamka. Tusikie mbele kile kitabu, yawezekana bado basikia yake mzuri. Na mweye na mie tuangalie namna gani tunaweza kukisikia. Timotheo wa pili sura yake 3:16 17.
Timotheo wa pili sura 3 mstari wa
16 17 mkifransa wanasema de Timothée 3:16 mpaka 17. Ni kitabu ambacho mwalimu mmoja alikisema siku ya leo
tunasoma kitabu cha Timotheo wa pili sura 3 mstari wa 16.
hadi 17.
Maonyo ya siku za mwisho, kichwa cha andiko 16 anaongea hivi: kila andiko limepewa kwa maongozi ya Mungu na linafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu juu ya makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa mafundisho katika haki.
Aha. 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 Aha.
17.
Aha.
Ili mtu wa Mungu awe mkamilifu, ametengenezwa kabisa kwa kila tendo jema.
Amen. Ni verse moja mzuri sana. Mimi sika watu wanasikia. Anasema kila andiko limepewa kwa maongozi. Kuongoza nyama, kuongoza batu. Ndio wanasema eh? Kuongoza? Ah, mwalimu soma kwanza tusikie bien.
Tunarudilia tena hii andiko, inasema hivi: kila andiko limepewa kwa maongozi ya Mungu
Aha. Aha, haleluya. Amen. Andiko yote mu Biblia inapewa juu ya maongozi ya nani? Ni Mungu ndio analeta ile maandiko. Analeta ndio kusema batu bapate kuongozwa na ile maandiko. Aha.
na linafaa kwa mafundisho
Ile andiko yote yenye mtaona, yenye mtasikia iko na mafaa kwa mafundisho. Maana andiko ikakuya inaweza kumfundisha wewe. Aha.
na kwa kuonya watu juu ya makosa yao
Ile andiko moya inaweza kumuonya mtu kufuatana na makosa ile iko nayo. Mpaka andiko moya ile. Huyu inamfundisha juu ya kusema hakuwa na yule kile wanasema. Na huyu inamuonya kufuatana na nini? Na mambo ile yenyewe iko nayo. Ndio vile mimi natangulia kitabu. Twende.
na kwa kuwaongoza vile.
Na kuongoza, kusema andiko ile moya inakuja juu kusema imuongoze mtu mwingine. Mara nikalaka anatembea mnamna mwa fulani, meandiko nakuya juu ya kumuongoza ule mtu. Mpaka andiko moya. Amen. Sasa utasikia watu wanasema no, alihubiri maneno ya watu. Ile maneno alihubiri mule ndani amuna Saint Esprit. Yes? Hawa kutuma mwimbo wanatoka mkuimba sema Yohane akapaza sauti wapi? Mlikuwa nyama au mlikuwa watu au mlikuwa majani? Si anasema mjangwa. Mlikuwa watu. Sasa alikuwa na bazimu ya yeye kwanza kulalamika tu sauti mule. Mimi alikuwa analeta maandiko. Alikuwa analeta maandiko mjangwa. Nyama inasikia, miti inasikia, majani inasikia. Kila kiumbe mule mpori kilisikia, sababu ile Yohana alikuwa anasema ilikuwa inabasaidia kubaonya, kuwafundisha, kuwaongoza. Donc ilikuwa inasaidia kushauria watu mbalimbali. Haleluya. Niko nahubiri mpaka mwile andiko, ndio kusema ndio sujet yangu, maneno ya watu na maneno ya Mungu tuione. Na kinye kinatuingiza tuangalie, tudifferencie maneno ya watu na ya Mungu. Ndio 2 Timothée 3:16. Kila andiko, donc andiko inaweza kuwa inasomewa ndani ya Biblia, batu wanaisoma ifo baishikie mzuri. Ikusaidie wewe, kama wewe haikukusaidia, saa nyingine ilikufundisha. Kama wewe haikukuonya, saa nyingine ilikuongoza. Kitu kia ajabu ni kuona banaleta mahubiri, huyu aenda msikilizisha ule, na wote walikuwa ndani ya kanisa. Huyu anakuwa anamsikilizisha pale walisema hivi, Maana yake hivi. Anasababu ni andiko iko unasaidia kwa watu wengine kubaonya, wengine kubafundisha na wengine kubashauri. Haleluya. Tusome andiko moja tuangalie mwile andiko nataka kutuambia nini. Sababu andiko haina mpaka ya Biblia tu, sababu Biblia ni mtu. Andiko iko ni mtu. Naweza simama kisi mimi nasimama hapa. Jua ukusaidia wewe mwenyewe au wake au kupata njia. Maana yake na mimi hapa niko ni andiko. Uanze kunisoma. Naweza kukufundisha, naweza kukuonya, naweza kukushauria. Si ndio vile? Soma kitabu ya pili, kuile andiko tuangalie. Tupime kuchambula. Kuchanua, kuachanisha, kila mtu asikie. Luke 14:1-6.
Tunasoma kitabu cha Luka 14, tunasoma 1 hadi 6.
Tuko mwandiko. Ile ni andiko nayo. Twende mwalimu.
Mtu mwenye ugonjwa wa tumbo, kichwa cha andiko.
Sije yangu inaweza kuwa hata tatu, hata nne, hata tano. Mumahubiri moja. Leo tusikie boka juu mtu mwingine anasikia boka na saa tutakawia sana. Basi aniambie wakubwa kekuko reunion. Nikakuwa na dakika mingi naweza kumaliza 40 minutes. Amen. Yawezekana. Sasa mimi nasema muile sije yangu mnaweza kuwa maneno ya mingi, ila mimi nasema cha lazima wao bambe kusema andiko iko naongoza watu, iko na wafundisha wengine na iko na baonya. Verse moja inaonya, inafundisha, inaongoza na inafanya kazi mbalimbali. Haleluya. Soma kitabu mwalimu.
Kwa anayeandika andika Luka 14 mstari wa kwanza hadi 6. Kichwa andiko nena mtu mwenye ugonjwa wa tumbo, kichwa cha andiko.
Mimi naingia magonjwa. Kenye kufanisha mtu aanze kuambia watu kusema mahubiri yote ile ilikuwa leo ilikuwa ni maneno ya watu, ni magonjwa. Manake yule mtu ni nani? Unataka kunisikilisha mimi mahubiri? Na mtu mwingine hakukua kutoka tu hapa mbio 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 mbio, mahubiri ya leo alikuwa anakubiri ni wewe. Sikia vile walidetaye. Umeulizwa. Nani alikuuliza? Tuone na kile kitabu.
Mmoja anasema hivi, ilikuwa wakati alipoingia nyumba ya mtu mmoja mkubwa wa Farisayo.
Yesu alikuwa anatembea anaingia mnyumba ya mtu mmoja mkubwa wa Farisayo. Bafarisayo ni watu wanajitengenezaka nje, wanaonekana kuwa watu bazuri, ndani ni watu babaya. Ni makaburi inapambwa kwa nje, ndani mifupa. Ndio Mafarisayo maana yake. Amen. Yesu mkutembea akaingia mnyumba ya yule mtu mmoja.
Mkubwa wa Farisayo ale chakula siku ya Sabato.
Yesu aliingia mule juu akule chakula siku ya Sabato.
Wakamwangalia.
Anaingia msabato juu akule chakula. Msabato si ni msabato? Msabato si ndio leo siku ya saba. Kama tunaingia msabato tunasema kunabakia siku moja tu, kuna raha watu wa Mungu. Inabakia siku tu hii kwa watu wa Mungu kuingia mwile siku ya raha.
Moja.
Siku ya raha ipite siku ya watu walipokea Roho Mtakatifu. Ipite watu wa Roho Mtakatifu wanaenda mkanisa sawa na hii. Si ndio sabato? Me Mungu magonjwa. Mungu magonjwa. Na Mungu makubwa wa Farisayo. Ndio Yesu anaingia munyumba ya mkubwa wa Farisayo. Anasema je?
Na tazama, kulikuwa mtu mmoja mbele yake mwenye ugonjwa wa tumbo la maji.
Mtu mmoja sasa anakuya mbele ya Yesu. Eko na malali ya tumbo ya maji. Eske mnabayuaka wale watu wanakaa ile malali? Banaita lugha nyingine nini? Kama eko natembea unamuona eko mwanaume eko sasa eko na mimba. Na yo haina sema inaanza kwa hata 3 mois. Utaona tali ya kutembea. Unaangalia sema huyu ni nini? Na yeye ni mwanaume. Akakuwa mwanamke utabakia mu distraction sasa nyingine ni mimba. Kumbe ni malaria ya nini? Akaenda kumbele ya Yesu. Yesu anaangalia hii tumbo hii. Tumbo ya nini?
Ya maji.
Tumbo ya maji. Kumbe malaria ya tumbo inakaa ni maji, inakaa ndani ya tumbo. Ni maji. Mimi nadhani inaweza kuwa ni kiste. Kumbe ni maji. Ndio unakuta mtu yuko anatembea. Hatembeake hivi wa tumbo. Anatembea ni hivi. Manake eko sawa sawa vile Ibrahimu alimwambia mkutembee ipo unaangalia macho wapi?
Yeye anaachana na yule mwanamke wa kukunjama. Wa malali, mwanamke wa kukunjama anatembea kama anakunjama anaangalia chini. Mewa malali ya tumbo. Yesu anaregrete. Anasema hiyo nayo mai kama nyota iliingia yeye mtumbo tu mtu akwe kabambi ya tumbo hivi. Sini andiko. Twende andiko nataka kutufundisha nini?
Tatu anasema Yesu akajibu akawaambia wanasheria na Wafarisayo.
Anasema je? Kumbe mlikuwa bana sheria mnani mwile fashi na bafarisayo mnyumba ya ule mkubwa. Bana sheria ni watu wanaelewa maandiko sana. Ni watu wanaelewa sheria sana. Article tel, suivant tel tel tel. Nani alinea tel. Ndio unaangalia sema hapa ni banani? Bana sheria. Wote badanganya na habari ya sheria. Bana yuko ukafanya erere mwa fulani, banasambishaka na maiti. Mtu balita zika bana mudefendre maiti. Unaangalia sasa bana sheria. Mimi na Mafarisayo walikuwa hapo. Mbona wao wanajitengenezaka bien? Unamwangalia sana mtu wa Mungu, kumbe ni mchawi, mtu wa ajabu. Na wale watu ile maetapi yote tuko nayo mkanisa yetu. Hatutasema nje sababu Paulo alikuwa anasema na Bakristo. Sasa vile niko naongea. Hapa niko nasema mtu mwingine anasema aikale chini pale, aikale kimya. Huyo anasema ni nani? Mfarisayo. Yeye hapendi mahubiri, anapenda majulisho. Sasa hii andiko itamsaidia. Twende mwalimu.
Yesu akajibu akawaambia wanasheria na Wafarisayo
Anabambia bana sheria na Mafarisayo juu ya ule mtu. Anasema je?
akisema, ni halali kuponyesha katika Sabato ama sivyo?
Anasema je? Hivi leo tuko msiku ya Sabato. Eske tunaweza kuponesha au hapana? Ni tuko Mbakristo, bado kutuambia kama mahubiri ile ya mambo ya kugusa dhambi, tuko Mbakristo. Msiku ya Sabato tusiponeshe mtu mwenye na malaria ya tumbo. Tukuache juu wewe. Juu ndio wewe. Ukakuwa na malaria ya tumbo tukuache tu. Nguo itaanza kukubana, itashindwa, utaenda kupeleka kwa taere, batakata, banaongeza vilaka, banakata, haitakuenea. Amen. Amen. Mtu na malaria ya tumbo manguo na mwenyewe. Au mwanamke au mwanaume sipa tatatula na kutatululula. Soma kitabu mwalimu.
Anasema hivi, ni halali kuponyesha katika Sabato ama sivyo?
Anabauliza batajibu.
Wakanyamaza. Akamutwaa.
Eske wanaweza jibu? Bale ba sheria batajibu na Mafarisayo. Yesu anakaka na ma question piège. Ina kama tata. Anabauliza ni halali, panekana kimya, banaanza kuwaza tukamjibu. Huyu visai vinampita mwingi, atageuka paka hapo mdakika. Twende mwalimu.
Wakanyamaza.
Bakanyamaza.
Akamutwaa, akamuponyesha, akamwacha aende zake.
Akamtoa. Akamponesha. Akamwacha ende zake.
Akajibu akawaambia, nani wenu kama punda au ng'ombe yake ameanguka katika shimo, hatamuondoa mara moja siku ya Sabato?
Akamwambia je? Ni nani katikati yenu mwenyewe anaweza kuwa na punda wake msiku ya Sabato anaanguka mshimo akose kumtosha mule sababu ni siku ya Sabato? Unaona tu kuna uanaka shibe yenyewe mkanisa. Unaniona mimi na makosa mwa fulani pale, wewe kuniita tu kuniambia papa, hata vile uko unafanya haina bien, unaniacha tu uende pembeni ukachochee mwanze kunitukana kila siku usiku unakuta mnanitukana. Mnasababu na malaika wa busubuhi wa jogo. Kazi kutukana leo mtu, kutukana kesho, kutukana leo, kutukana kesho. Ndio vile jinsi uliomba anjo wa busubuhi, sasa vile leo ni Mikaeli, ndio busubuhi. Uliomba anjo Mikaeli ajenkarne ndani yako akutumikishe siku mzima, kusema kwako, kutenda kwako, kyote kile utafanya ikuwe yeye. Mimi unasababu unaingia maneno ya kuharibisha mwenzako. Unamubana mtu mwingine anatembea mbarabara nasikia roho inampika puku puku puku. Tansu ikale kina. Ni nini sasa beona kutaya ni ba fulani. Unaikala mtoto wa batu na yeko na mama yake alizalika. Eko na baba yake naye alizalika. Mumwili na mroho. Ah. Bakuwa ya Bafarisayo. Unakuta mtu mwingine kwa wewe kutambua sema huyo eko na mai mtumbo. Anasimama tu communique. Juu ya kuleta salamu. Unasikia tu salamu analeta, unasema ile tumbo iko na nini? Si ndio vile. Niko naenda safari. Niko naenda safari, safari haendaki.
No nani na bo unamkombola berger mwenye na ruhusa ya kusema kule mkanisa ni berger au regional au local au local, sio kusema eko na kila nataka kuona kanisa. Unasikia tu mtu analamuka, nyamaza kimya, huyo asema andiko ile uisome. Unaangalia ona tumbo, ona tumbo. Tumbo ya mai. Bagonjwa beko ba mingi me siku ya Sabato sawa na leo ni kubatunza. Docteur, mweshi ndio mwenye kazi yenu kutunza watu. Mungu anatunza mwili na munini? Kubatunza watu, unaangalia tumbo kabambi. Na mwewe wenyewe kushonaka manguo. Mbona shona ingie mwanasa na bitepe kule ndani, sio kusema kama tumbo linanenepa, unatatula. Amen.
Amen.
Pale mimi nasema na wewe. Mimi nasema wewe ndio malali ya tumbo. Mimi kutoka nje watakwambia sasa ni wewe ndio alikuwa anasema. Hii kitabu ni kizuri sana. Kizuri sana. Maneno naonya eh? Kwani kuna onya wengine. Wengine nawafundisha. Jua kuangalia tansi mashindano siku itakosekana kwa mashini, nani atakunenepeshea nguo? Maliza kile kitabu, magonjwa ni mingi, nimeshasema mfano.
Tunamaliza hii kitabu kinasema hivi.
Akiaisha.
Akajibu akawaambia, nani wenu kama punda au ng'ombe yake ameanguka katika shimo, hata muondoa mara moja siku ya Sabato?
Bayama.
Nao hawakuweza kujibu maneno haya.
Eske Yesu kama yuko anasema mtu anaweza kujibu? Bala yaka nje. Ndio wanakuwa kule wanakuwa ni nani? Moyo yenyewe yo bo. Ndio berger bule. Ndio bo. Banduku. Kama tunapenda batu tunaita baseve wanaitaka batu wakuwe kila siku samedi juu kubaformer banze kuya kuhubiri. Si unakia kulomba mahubiri naona ubiri. Verse hata moja hauna tangu ulipataka Roho Mtakatifu. Hata verse hakuna. Hakuna. Ushaleta kata verse. Soma kitabu hata unadanganyika sema Galate, akuigalaki Galate 7. Haleluya. Hata unadanganyika wanasema leo aileta kwa nini? Ka verse. Kama unaleta ka verse si Lazaro shanakula kwanza. Hapa niko nahubiri, mtu mwingine yuko anafunga masikio asisikie, apendi kusikia vile mwenyewe niko nasema sababu ni mimi. Sasa nilikuwa naomba Mungu ni chakula nitakutumikia. Tulikuwa wawili. Au wewe kile ulikuwa unaomba ile siku Mungu ni chakula nitakutumikia. Mlikuwa baadaye. Mzee wetu anatuambia siku moja mifano mwana analeta anasema ile siku mtu mwingine anasema unitumikie nitakuchakula. Bilikuwaka. Sasa unitumikie nitakuchakula, eti ndio vile. Unichakule nitakutumikia. Kisha kuchakuliwa tumika. Me ile modele yenyewe unatembea mwi eglise. Unaribisha huyu, unaribisha huyu, unaribisha huyu, unaribisha huyu. Ndio kazi ulichakulaka sana nitakutumikia Mungu. Vile vyote hatuwezi sana kuhangaika, hapana, tunasema hapana, tutafute ba docteur mkanisa beko ba mingi. Malali ya tumbo hii itatufikisha kubaya. Omwe kutunza mai ianze kutoka. Mtu mmoja anameza huyu, anameza ule, anameza ule, anameza ule. Tumbo hakuna moyen. Batu badui kama ni bangapi mkanisa? Ye moya ndio wa bien, abatu wengine ni batenda dhambi. Ah. Nani alikuzala wewe? Ni nani? Haleluya.
Amen.
Malali moya ile. Naleta andiko juu ya kuona ke kuna maneno mengine kweli maneno yote iko ndani ya Biblia ni maandiko itusaidie. Kama wewe kusaidie, huko mwingine namsaidia. Wewe kama ikusaidie kitu, haina problemu, shukuru Mungu sababu inapita pembeni. Mewe mwenyewe nakugusa unasema pale bana nigusa ni mimi Mungu nisaidie na mie nigeuke yako. Mimi nazidi maneno ya watu. Haleluya. Kitu kingine kia ajabu, Berger Regional siku moja alisema hivi, tulisema mtoshe makanisa kunini? Kurezo, si ndio vile? Watu wengine baisha bakia matumbo kabambi ni kurezo. Ana profiter batu miza atukane batu kurezo. Mtu mweko mu groupe 12. Eko na time ya kusoma verset. Eko na wakati huko anajibu, huko anajibu, mamesa na makuta ya mamega iko natoka. Meya kusaidia kanisa endelee mbele hakuna. Meya mamega iko itoka. Juu ya nini? Juu ya tumbo endelee kunenepa. Daktari leo anaenda kwa masomo ndio anatoshanaka mai. Sikuwa kwa specialist.
Amen. Hata kile kitabu mwalimu.
Tunaacha kile kitabu.
Kama magonjwa ya mtu mwingine nayo tuitunze.
Ndio.
Msabato. Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati
25 11 12. Tuma verset kwa kiloko tu nisema napenda tu 40 minutes na maliza mahubiri. Kumbukumbu la Torati. Tunakumbusha watu ndio maana ya Kumbukumbu la Torati. 25 11 12.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 25 tunasoma 11 hadi 12.
Ndio niko nauliza hapa, niko nasema mnaweza kunionyesha maneno ya watu na mnaweza kunionyesha maneno ya Mungu. Mwenye andiko niko nasema. Si kama mtu anaweza kunionyesha ya Mungu njoo hii unasema ni ya watu. Mimi nilikuwa nawazia sasa maneno ya watu ni wakati ya majulisho. Ndio wanaambiaka sasa tutoshe makuta juu ya mtu fulani msaidie, tufanye hiki juu kufanya hivi. Nikasema ile maneno ni maneno ya nini? Ya watu. Me kipindi kama hiki wanasema ni kipindi kikubwa kilichotosha manyumbani kwetu. Kipindi kikubwa. Mimi kipindi kikubwa mwenzako yuko nalala. Hapendi kusikia sauti sababu ni ya papa nani. Mimi sikapendeka ile papa. Kama wao ukapendaka si uko baba nakapendaka. Twende mwalimu.
Tunasoma kitabu kichwa andiko nena malipo ya mwanamke anayekosa haya.
Haleluya. Bandugu, magonjwa iko mingi mwa hii dunia. Mwingine magonjwa yake ni tumbo ya mai. Mwingine magonjwa yake ni kukosa haya. Mwanamke na mwangalia anakosa haya. Mwanamke gani huyu? Ni bibi wanaza bibi wa fulani. Bibi wanaza wa fulani. Fulani kasose ule nani nani nani. Njoo bibi yake anasema Ah, anakosa haya kweli? Anasema malali.
11 anasema hivi.
Si malali.
11 anaongea.
Ni andiko. Si andiko.
Wakati wanaume wanaposhindana wao kwa wao,
Nasema si andiko. Isaidie wengine kuwaonya, wengine kuwafundisha na wengine kuwaongoza. Juu mtu wa Mungu akweje? Unadhani sasa utakamilika bila andiko kukuambia? Ufanye tu vyako vile unapenda kufanya, tukuache tu sababu huko tukuache. Mtu mwingine jina yake ni Balisema. Akafika hapa anakuambia Balisema Balisema. Unashusha na shingo. Iko sasa unaingia mroho. Kumbe iko na kuharibisha ili Balisema. Muulize eti kuna press. Toka hapa na tumbo yako ile malali. Hata sema tena. Shuko nasikia. Ma instruction walisema kama unaona Mkristo anakuja mbele yako, uone maneno mbili. Au ni shetani au ni Mungu. Mbele watu hakuna kupambanua. Mtu anamfikia tu na kihabari mwa fulani, basi anakikumbatia. Inakuwa sasa parke. Kuparke ule mwacha peleka mashtaka wa kwanza ndio anampaka sheria. Unakuwa unapeleka nyuma, hauna tena samahani. Hiki kitabu kitatuchoma bamini. Twende na kitabu mwalimu.
wakati wanaume wanaposhindana wao kwa wao, na mke wa mmoja anakaribia kuokoa mume wake mkononi mwake anayempiga.
Aha. Aha. Haleluya. Banaume wawili kama beko banashindana. Kuna kaka moya hana nguvu. Eko faible. Sasa bote beko na mabibi. Huyu bibi wa mtu moya banamuita, pengine banamuita Sutwa. Anakuya mbio juu ya kuokoa bwana yake. Juu alikuwa baisha mubana, kubana. Kanini? Kako. Bana bana. Juu mwanamke wa huyu mwenyewe bana bana. Anakuya mbio anaangalia bwana yake bana mubana. Wakasema je?
Anakaribia kuokoa mume wake mkononi mwake anayempiga.
Shaba yake ni kia kuokoa mume wake. Akuya muokoe juu anampiga. Wanaume wawili wanapigana. Mwanaume mwingine yeye anataka kusola. Bakapiga ngumi inapika. Bakapika hii inapika. Bakapika kichwa inapika. Si bana kuepaka kwanza. Si benye tulifundanga mabox. Kama unauliza na bale wenzangu bale. Tunaya direct. Ukapiga direct. Ni na kuangalia mimi na sola. Hallelujah. Baba kusema sibeko homu. Unakuya na swing. Kama unataka kufika swing, mimi nakuona sasa hii swing. Nakwepa. Ukakuya na crochet, mimi naangalia hapana crochet mimi nakwepa. Si ndio vile? Mko mtu mwingine alikuwa kwa boxer hapa wanamuita jina yake Misolora, anaweza nisaidia. Mwile mangumi. Mewe mangumi yote kakuya inakupata. Inakuya inakupata. Inakuya inakupata bwana. Wewe ukwepake.
Na Mkristo mwingine kila mambo inampata anashirika. Mambo yote inakuya anashirika. Batayua faiblesse yako batakubamba. Mangu mingine inakuya ifo kukwepa. Inakuya onekana kimya saa nani? Banasema ba France ndio wanasema on répond imbécile par quoi? Maneno mengine yanakuya onekana kimya unafunga tu. Ule mwenyewe anasema, sasa anasema anasikia anamuuliza, alijibu nini? Asa kujibu kitu utapombapo. Kesho anasema, alisema nini sasa kusema kitu? Ananyamaza na ndio dawa. Ile nibambie ile siku asema, batu wananitukanaga mimi asema niko na bunafiki, haina bunafiki, ni confusion, ni kiasi. Munasema mimi najizuiza. Eske niko mnafiki? Mnapenda nipigane ngumi? Kesho mnitangaza sema nani nani? Juu mnakuwa na majina yenyewe mnapangaka batu. Mtu nani sana nani anapika batu? Anatukana batu. Najizuiza. Niko nafiki. Tunashukuru Mungu amwambika dima na mama mile mbabukata. Mwenye alizala bale bote walikuwa kutuzala na shia hapa. Tuko nasema na sisi tunaanza kuzala. Tuko napenda bale tuko nazala. Batu fanane shia vile tulifanana baba yetu, baba yetu bafanane vile balifanana na mwenyewe. Kuna kwa maneno mengine iko nafanyika tukiona mwenye eglise. Hatukuiona. Hatukuiona. Maliza kitabu.
Tunamaliza, kinaendelea kusema hivi. Na ananyosha mkono wake na kukamata tupu yake.
Angalia ukosefu wake wa haya. Mkuamua Bwana uno kamate paka nani? Bo, mimi nataka katala kuitaya mkitabu walitaya. Kukamata nini? Tupu. Si balitaya mu Biblia. Eh? Kusema nani si ni kuitengeneza eh? Anasema je?
Na ananyosha mkono wake na kukamata tupu yake.
Kunyosha mkono wake. Ukosefu wa akili wewe ukakamate kuutupu au yeye asema huyu na yeye na bibi. Wewe ukakamate paka nani? Ah. Haleluya.
Amen.
Matukio ni nini? Walimwambia nini ule wa nani?
Alafu ukate mkono wake, jicho lake lisiwe na huruma.
Alafu Jicho lako baba anamwambia ule mwenyewe anamwambia si ni berger. Kama berger si ni wewe. Asema kama unaona mwanaume na mwanamke wanakombana, ukaona tu mwanamke mwana achomoka mkosefu wa haya mpaka kuutupu wa bwana wa batu, usisikie buluma. Nyosha mkono mfanye nini? Kata. Akufanya dhambi ndio vile walimwagiza Musa. Wanaume mkupigana. Wewe unasimama. Mie bwana yangu, mie bwana yangu, bwana yako mkanisa. Mwi kanisa. Haleluya. Niko nasikia mtu mmoja siku moja alisema na sababu anasema mtu hata mmoja asikale kumkongo yangu. Ni mimi mwana ndio nilisikiaka. Hata mtu mmoja asikale kumkongo yangu. Si ndio mkanisa. Kama unaikala kumkongo, sasa batampika bwana yako, hautanyosha mkono. Abata kukata. Jumwa mnyosha kifasi ingine mpaka kunani. Ile ni magonjwa ambayo inastahili kutunzwa. Mwanamke anapaswa kuwa na haya. Kama unakuta wanaume kwa wanakombana, acha ni wanaume kwa wanaume. Bataishana kwa wenyewe. Ushasikia mtu mwingine anasema no, si basi tu tunapigana kisha kupigana kuna mtu atayua. Mimi sikuonaka tangu nifataka njia naanza apostola. Sikuonaka baje tu banapigana mie huyu. Niko nasema benye ni vivre. Niko nasikia tu ni watu wanasema si ni kupigana kisha kupigana mwanatoka. Kama unapigana mko ba Kristo wala mko ba nani? Kama mko ba kwa mfano kama mko generation fulani, ni ile generation mea unaona kazi. Nishikona na shiaona. Nasikia tu wanasema. Bali sema zamani alikuwa anakalaka ngambo ya Lukuka. Ukatembea sana unamkuta tena ngambo nyingine. Meima siku ikalaki iko tena. Bali sema ikalaki tena ile fash ana changer, anabeba telefone. Beko wanahubiri anatuma. Eko nasema maneno yenyewe hakuivivre. Hakuwa pale, hakushikia. Mimi nasikia tu wanasema. Bilole vingine visharefuka na matelefoni ya Android. Banduku ni magonjwa mkanisa na stahili kutunzwa.
Sio kutunza ile malali. Asema ye, yule mwanamke anasema nini? Kiniandiko eh?
Ndiyo inasema hivi.
Kiniandiko kama wao usikia kile andiko, sikia ndio vile iko. Mwanamke ni yule mkila anakaa kila siku kumkila wa mtu. Kama anasema jua ule mtu anatomboka, anasema mubeba ngao. Shini Goliath na mabeba ngao. Goliath iko namkania nani? Nani? Daudi. Hataona Mungu wa Israeli. Hataona Mungu wa Israeli. Daudi asema ulijo wake. Kubeba tu mawe hii. Kutia munani yake. Mubeba ngabo wa nani wa Goliath ndio kunaenda Goliath bulefu. Mulefu ajabu. Utaona mtu mwingine anaenda kwa bibi yako mrefu, bibi yako hapa, sio anatembea unamwangalia chini. Ni nini kuoa bibi wafupi? Haleluya. Amen. Eske mimi nasema bibi mfupi ni ule uko naye? Mimi sio sasa bibi mfupi ni ule mbeba ngabo. Hata wewe kunyosha mkono juu, kama ingekuwa mrefu, itakuwa kugumu kwa yeye kunyosha afike pale panani pale. Jumaa wanasikia sana. Kitabu kiaisho mwalimu.
Kitabu kilishamalizika juzi, inasema hivi: halafu ukate mkono wake, jicho lako lisiwe na huruma.
Hapana kusikia huruma. Hata wewe. Berger ni sauti ya Mungu ile inapatikana ndani yako. Kama unakuta mtu yuko anafanya maneno ya mubaya, angalia koma kumwamua mtu. Na wewe mwenyewe kwenda kuwatengeneza wale watu, attention sio kukata mkono. Tafuta fasha kwenda kubamua. Hapana ndio kukamata kutupu. Ni marere munene sana. Nataka mwenzako asiende kunani tena. Maliza kingine.
Tunamaliza kitabu.
Niko naonyesha andiko huko Biblia, kitabu kingine inasema andiko linaua lakini roho anafanya nini? Ndio maana andiko nasema naingia na mroho. Wewe mkuona kama mwanamke mfupi, mimi sisemi ule. Niko nasema ule mwenyewe anapendaka kuikala mkila wa mtu. Siku ule anaanguka, mwe wote mnaanguka. Mshimu. Niko natunza ile malali ambaye iko nini? Munani ndio nani? Maliza kitabu kingine.
Ndio.
Kumbukumbu la Torati 29:29.
Tunasoma kitabu kile kile cha Kumbukumbu la Torati 29 kusoma 29.
Ah.
Kichwa andiko nena agano la Bwana Mungu, kichwa cha andiko la Bwana Mungu.
Agano la Bwana Mungu. Wewe mwenyewe unasemaka no, ile maneno hamkuwa tu esprit, hamkuwa tu buzima. Sikia sasa nikwambie maneno ya Mungu. Kama unaisikiaka na kama utaisikia. Kila mtu anapenda karama ya mwenzake. Mtu na mtu afurahie karama yake. Mwingine karama yake ni ya kuhubiri, mwache ahubiri. Mwingine yake ni ya kufundisha, mwache afundishe. Mwingine yake ni ya kutosha franga, mwache atoshe franga. Mwingine yake ni ya kufanya maajabu, mwache afanye maajabu. Kitu kia ajabu, unakuta magonjwa mengine yenyewe iko yenyewe sasa kutunzwa. Huyu mwenyewe anahubiri, yuko nasikia bwivu kwa yule mwana anatoshaka franga. Mtu anatosha franga, yuko unapenda kumiri karama yake iende mbele. Wewe unauzika, unauzika nini? Ule shindo karama yake. Ndio vile iko, ndio Mungu ambariki. Unauzika na wewe una 100 francs. Kama ule ana yako, bantu wakufe.